Gilly Bonny Online TV.
Mradi wa ujenzi wa barabara ya kutoka Kahama kwenda Kakola, ambapo kwa wenyeji ule mradi wanaujua kama barabara ya Buyange Busoka, ambayo ina jumla ya kilomita 73. Mradi ulisainiwa rasmi tarehe 16 mwezi Machi mwaka huu, mwaka 2024, kwa maana kutekeleza kilomita zote hizo 73, na mkataba ulisainiwa baina ya mkandarasi wa Kichina pia ambaye anajulikana kama CCECC, yani China Civil Engineering Construction Company, ambapo utekelezaji wake umeanza na muda wa utekelezaji wa ule mkataba ni miezi 27, kwa maana ukihusianisha miezi mitatu ile ya maandalizi ambayo tunaita mobilization period. Na gharama za mradi ni bilioni 101.2 kwa maana kutekeleza kilomita zote hizo 73 kwa kiwango cha lami. Na baada ya mkandarasi kukamilisha zile nyaraka za msingi za kimkataba, baada ya kusaini mkataba, tulimkabidhi site rasmi tarehe 24 mwezi Mei, kwa maana ya kuanza sasa kuielewa site na kuanza kuleta mitambo yake. Na muda wa mradi rasmi kwa maana commencement date alikabidhiwa tarehe 3 mwezi Juni. Kwa maana hiyo mpaka kufikia tarehe 1 Septemba mwaka 2026 anatakiwa ule mradi wa kilomita 73 awe ameshaukamilisha. Sasa mpaka saizi kinachoendelea, mkandarasi ameshaanza maandalizi ya kuandaa eneo lake la kuweka mitambo, lakini pamoja na mambo mengine tunaita kempu. Hiyo kempu imewekwa eneo linaitwa Nyambura, ambalo liko umbali wa kilomita 10 kutoka pale Manzese upande wa kulia, ambapo mkandarasi tayari pale ameshaanza kuleta mitambo na ameshaanza kusafisha eneo na kuweka kambi, ambapo kimsingi lile ndio eneo ambalo atalitumia. Lakini tulimshauri mkandarasi kwamba awe na timu mbili, kwa sababu ile barabara ni ndefu sana. Kwa timu ya kwanza itakuwa, kambi ya kwanza itakuwa hapo Nyambura, lakini kambi ya pili itakuwa pale Kakola, kwa maana kutakuwa na utekelezaji wa mradi kuanzia Kakola kuja Kahama, lakini pia kuanzia Kahama kwenda Kakola, ili waweze kukutana katikati na kurahisisha utekelezaji wa mradi ili uweze kufanyika ndani ya muda husika. Na mpaka sasa hivi ninavyosema, timu ya wataalamu kwa maana kitengo maalum cha kihandisi ndani ya TANROADS ambacho kinaitwa TANROADS Engineering Consulting Unit, ambao ndio wasimamizi wa huu mradi, kipo pale site, kinaendelea na taratibu za kuratibu na kupitia michoro, lakini pia na zoezi kubwa ambalo huwa mara nyingi linaletaga shida kwenye utekelezaji wa mradi, ambao ni uhamishaji wa miundombinu ya huduma ya maji, mawasiliano, lakini pamoja na umeme. Lakini mpaka ninavyosema sasa hivi tumeshirikiana na wenzetu au watoa huduma kwa maana service providers, TANESCO, RUWASA na TTCL kuhakikisha kwamba ile miundombinu inatoka ndani ya muda mfupi, na mpaka sasa ninavyosema timu iko site, wanaendelea na hilo zoezi la uratibu wa kutoa hiyo miundombinu, na timu yetu ya usimamizi inafuatilia kwa karibu sana hilo zoezi. Lakini pia kulikuwa na ishu ya fidia, ambapo kwenye maeneo ambayo barabara yetu imetoka nje ya hifadhi ya barabara na kuwagusa waathirika, tayari uthamini umeshafanyika, zoezi la uhakiki limeshakamilika, na ile zoezi la disclosure kwa maana kuonyesha thamani kwa wahusika limeshafanyika, na tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kuwalipa fidia ili utekelezaji wa ule mradi usikwame. Napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika juhudi zake za kuhakikisha kwamba anahusisha wadau wa maendeleo akiwemo Barrick ambaye kimsingi ndo mfadhili wa ule mradi, lakini ni juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwahusisha wadau wa maendeleo katika utekelezaji wa ule mradi. Kwa mradi unaenda vizuri na wananchi wa Kahama mpaka Kakola na vijiji vyake kwa kweli wamefurahi sana na wameupokea mradi vizuri. Nitoe shukurani kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwaletea mradi mkubwa wa namna ule, na kulikuwa na adha kubwa ya vumbi ya kila mwaka, lakini mpaka sasa hivi ninavyosema kwa kweli mradi unaenda vizuri sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.